Majina makuu ya Roho Mtakatifu, lakini tuangalie majina makuu ya Roho Mtakatifu.
Today we are continuing with great names of the Today it's the Master Anointing Oil, but we should look at the great names of the Holy Spirit.
Kumbuka tunapomwangalia Roho Mtakatifu tunaiangalia mafuta.
Remember, when we speak of the Holy Spirit,
Sema amen.
we look at the anointing. Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Majina makuu ya Roho Mtakatifu.
Great names of the Holy Spirit.
Majina makuu ya Roho Mtakatifu.
Great names of the Holy Spirit.
Majina makuu ya Roho Mtakatifu.
Great names of the Holy Spirit.
Namba
Number one.
moja ni mfariji.
Number one. He's a comforter.
Anaitwa mfariji. Sema mfariji.
He's called comforter. Say comforter.
Sema tena mfariji.
Say comforter.
Rudia tena mfariji.
Comforter.
Mfariji ni kama msaidizi.
A comforter is like a helper.
Anakusaidia wakati wa taabu yako, wakati wa masumbufu yako, wakati wa mateso yako.
He helps you during your struggles, during your problems, during your affliction.
Roho Mtakatifu anakuja kama mfariji kwako, anakufariji.
The Holy Spirit comes as a comforter to you. He comforts you.
Utakuta unapitia wakati mwingine kipindi kigumu sana, kigumu sana ambacho hakielezeki, hata mifano sitaki nitoe isije ikatokea kwako.
So you find out that you're going through a very hard time, a very hard time that is unexplainable. I don't want to even give examples that it doesn't happen to you.
Lakini kipindi kile kigumu, unapokuwa na Roho wa Mungu ndani yako ambaye ndio mafuta halisi, anakupa faraja ya ajabu, na hata wengine wakikutazama huko nje wanaweza kujiuliza, umevukavukaje hapa?
So in that hard time, when you have the Spirit of God within you, that is the real anointing. He gives you strange comfort. And when others look at you out there, they can ask themselves, how did you cross over here?
Umeshinda shindaje hapa?
How did you overcome this?
Nani aliyekuwa anakutia moyo katika hili?
Who empowered you in this?
Nani alikuwa anakusaidia hapa mpaka ukafika viwango hivi, mpaka ukavuka hapa?
Who helped you here until you arrived to these levels and cross here?
Sasa kwa wale ambao ni warohoni wanakuwa wanajua ni msaidizi alikuwa na wewe, Roho Mtakatifu alikuwa na wewe.
Now, to those who are of the Spirit, they know that it is the helper that was with you. The Holy Spirit was with you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Kazi yake Roho Mtakatifu ni kutufariji, ni kutufariji, na anatufariji kwa sababu ulimwengu mzima umejawa na uovu.
His work is to comfort us. And to comfort us because the whole world is filled with sin.
Ulimwengu mzima umejawa na uovu, na kama una uovu, shetani hapendi kuona watu wanamkimbilia Mungu.
The whole world is filled with sin. And if there is sin, the devil doesn't like to see people running to God.
Shetani hapendi kuona watu wanafunguliwa.
The devil doesn't like to see people being delivered.
Shetani hapendi kuona watu wanaponywa magonjwa yao.
The devil doesn't like to see people being healed of their diseases.
Shetani hapendi kuona watu wanabarikiwa.
The devil doesn't like to see people being blessed.
Wacha nikwambie kitu hiki, laana si kazi ya Mungu, umaskini si kazi ya Mungu, magonjwa si kazi ya Mungu, lakini ni kazi za shetani ili kumliza mwanadamu.
Let me tell you this. A curse is not the work of God. Poverty is not the work of God. Diseases is not the work of God. But it is the work of the devil to make man cry.
Ni kazi za ibilisi ili kumfanya mwanadamu aendelee kulia, aendelee kuteseka.
It is the work of the devil so as to make man to continue crying, to continue to be tortured.
Lakini vile ambavyo Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, anafariji maisha yako, shetani anakuwa pembeni kabisa na wewe, na matokeo yake utashangaa jambo ambalo wengine lingewaangusha, lakini wewe unasimama na unaendelea mbele ya safari.
But how the Spirit of God is within you, he comforts your life. The devil stays aside from you, and its outcome, you'll be amazed that the thing that others will be brought down, you stand and you move forward in the journey.
Lakini sio hivyo tu, ni mfariji au ni faraja ya muamini, kwa sababu faraja ni msaada.
It's not only that, he is a comforter, because comfort is help.
Faraja ni msaada.
Comfort is help.
Sema na mimi, faraja ni msaada.
Comfort is help.
Sema tena. Ndiyo, faraja ni msaada. Kama mwanadamu amefiwa, nisikilize kwa makini sana.
Comfort is help. If one has died in their life,
Kama amefiwa, utaweza kuona watu wengi wanakimbilia kwenda nyumbani kwake, na wakifika kwake kwa yule mfiwa, utasikia wao wengine watakuwa wanamtia moyo, wanazungumza naye, hao wengine wanampiga piga mgongoni, hao wengine wanamfuta machozi, hao wengine wanamwambia itapita.
you can see a lot of people running to go to his house. And when they arrive to that person's house, you hear that others will be comforting them and speaking to him. Others hitting them on the back, others wiping their tears, others telling them it will pass.
Wale wanampa faraja, wale wanamsaidia ili asije kuumia zaidi, aidha kwa maneno au kwa kumgusa au kwa kumkumbatia.
Those ones give him comfort. Those ones help him that they don't come to be hurt more, either by words or by touching him or by hugging them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa hiyo Roho huleta faraja au huleta msaada, kwa sababu faraja ni msaada.
So the Spirit brings comfort, or it brings help, because comfort is help.
Kitabu cha Yohana sura ya 15, Yesu anasema hivi.
The book of John chapter 15, Jesus says, John chapter 15
Yohana 15, Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 26.
and verse 26.
Yohana 15:26.
John chapter 15 and verse 26.
Yohana sura ya 15 mstari wa 26, maandiko yanasema, lakini ajapo huyo msaidizi, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
John chapter 15 verse 26. The scriptures say,
Ajapo msaidizi.
When the helper comes,
Ajapo mfariji, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba.
that true spirit that comes from the Father.
Ukiangalia neno hilo msaidizi, tuko darasani kidogo upate kuelewa.
When we look at the word helper, we are in class a bit.
Anasema mstari wa 26, hiyo Yohana 15:26, lakini ajapo huyo msaidizi.
John chapter 15 verse 26 says,
Tayari neno msaidizi limekuwa ni kama jina. Angalia limeanza kwa herufi kubwa hapo.
helper is like a name. It starts in capital letters.
Ajapo huyo msaidizi, hiyo M imeanza kwa herufi kubwa. Alafu anasema atakayewapelekea, nitakayewapelekea kutoka kwa Baba. Tena Baba ni cheo, ni jina, kwa maana Mungu. Anasema huyo Roho wa kweli. Hiyo neno Roho tayari imeanza kwa herufi kubwa, maana yake ni Roho Mtakatifu, sio roho ya herufi ndogo inayokuwa ndani ya mwanadamu mwenyewe. Kuna roho yako wewe mwanadamu ambayo hiyo kwenye maandiko ukisoma inaanza na herufi ndogo.
There is the spirit of man that when you read it, it starts with a small letters.
Kwa hiyo hapa maandiko yanasema huyu msaidizi, huyu mfariji ndio Roho wa Mungu.
But here the scriptures say the helper, this comforter, is the Spirit of God.
Kwa hiyo jina lake lingine Roho Mtakatifu ni mfariji au msaidizi.
So his other name is comforter or helper.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Kwa hiyo kazi yake si tu kumsaidia mwamini au kumfariji mwamini, lakini kulifariji kanisa, kanisa la Mungu, ambapo ni mimi na wewe tunaweza kupitia mambo yasiyofaa, lakini yeye anaweza akawa faraja ya ajabu sana kwenye maisha ya kwetu.
So his work is not only to help the believer or comfort the believer, but is to comfort the church. The church of God, that is you and I, can go through things that are not fit, but he can be comfort in our lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Ndiyo, lakini Yesu mwenyewe alieleza kwamba hana budi yeye kuondoka ili huyo msaidizi aweze kuja.
But Jesus himself, he explained that he has to go, that the helper can come.
Kwa lugha nyingine, hata Yesu alikuwa ni msaidizi katika maisha yetu.
Even Jesus was a helper in our lives.
Kuna jambo moja ambalo Wakristo wengi huwa hawalielewi au waamini wengi huwa hawalielewi.
There is another thing that the Christians don't understand, or a lot of believers don't understand.
Yesu Kristo
Jesus Christ
yuko mbinguni. Yuko wapi?
is in heaven. Physically,
Kimwili hayuko ndani yako.
he's not within you.
Kimwili hayuko ndani yako.
Physically, he's not within you.
Yesu Kristo yuko mbinguni. Tena maandiko yanasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Jesus Christ is in heaven. The scriptures say he is settled on the right hand of God.
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba.
He has settled on the right hand of God, the Father. What he has left for us in our lives is the name.
Alichotuachia Yesu katika maisha yetu ni jina. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitawapatieni.
If you pray to me or ask anything in my name, I shall give it to you.
Yesu akasema, Baba, wale ulionipa nimewakabidhi jina lako.
Jesus said, Father, the ones that you've given me, I have given them my name, your name, that is the name of Jesus Christ.
Jina gani? La Yesu Kristo. Sasa tunaye vipi Yesu ndani yetu?
Now, how do you have Jesus within us?
Yesu ndani yetu tunaye kupitia Roho wake Mtakatifu.
Jesus within us, we have him through his Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu ndiyo Yesu anakaa ndani yetu, lakini Yesu hayuko ndani yako kimwili.
The Holy Spirit that is within us is Jesus that abides within us. Jesus is not within you physically.
Sema amen kama umenielewa.
Say amen if you've understood.
Sema amen kama umenielewa.
Say amen if you've understood.
Ukitembea Yesu yuko ndani yangu, Yesu ni kukalilishwa tu tofauti, lakini Yesu hayuko ndani yako kimwili.
When you move and you say Jesus is within me, it's just cramming differently, but Jesus is not within you physically.
Yesu kimwili, Yesu wa Nazareti kimwili yuko mbinguni, na hayuko Nazareti, yuko mbinguni.
Jesus physically, Jesus of Nazareth physically is in heaven, and he is not in Nazareth. He is in heaven.
Ndio maana huwa anawafundisha, anawaambia unapoomba usiombe ukahitimisha ninaomba yote haya katika jina la Yesu wa Nazareti.
That's why I always teach you and say, when you pray, do not pray and conclude, I pray all this in the name of Jesus of Nazareth.
Unakosea.
You are wrong.
Unaomba sawa, lakini address yako umeikosea.
You pray, yes, but your address is wrong.
Hayuko Nazareti, Yesu yuko mbinguni sasa hivi.
He's not in Nazareth. Jesus is in heaven right now.
Na alipaa katika mwili kabisa na akaenda mbinguni katika mwili kabisa, na yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba katika mwili kabisa.
Now he ascended physically completely, and he went to heaven physically. Now he's at the right hand of God the Father physically completely.
Ila alisema nitawaletea msaidizi.
But he said, I shall bring to you a helper.
Huyo msaidizi ndio Roho Mtakatifu.
That helper is the Holy Spirit.
Kwa hiyo tulichoachiwa na Kristo ni jina lake.
Now what is left for us by Christ is his name.
Sema amen.
Say amen.
Na Roho kama yuko ndani yetu, Roho sasa anamshuhudia Kristo ndani yake.
Now the Spirit, if is within us, he witnesses Christ within him.
Roho Mtakatifu anamshuhudia Kristo, anamshuhudia Yesu ndani yetu sisi.
The Holy Spirit witnesses Christ, Jesus within us.
Na ndio maandiko yanazungumza hapa kwamba hiyo Yohana 15:26, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
That's why the scriptures say, John chapter 15 verse 26.
Atakuwa ndani yetu, alafu yeye Roho atamshuhudia Kristo ambaye sasa hayuko ndani yetu kimwili, yuko kiroho. Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sijui kama unanielewa sawa sawa.
I don't know if you understand me well.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Angalia Yohana 14:16.
Look at John chapter 14 verse 16.
Yohana 14:16.
John chapter 14 verse 16.
Yohana 14:16, maandiko yanasema hivi.
The scriptures say this.
Yohana sura ya 14 mstari wa 16.
Nami nitamwomba Baba, Yesu anasema hivyo, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Maana yake yeye alikuwa msaidizi, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
It means that he was a helper.
17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ukipiga makofi sana utakuwa unafanya vizuri kwa Yesu. Kwa hiyo unapotembea ukajua una Roho wa Kristo ndani yako, una Roho wa Mungu ndani yako, utakuwa unafanya vema, na Roho wa Mungu ndani yako atakuwa anamshuhudia Yesu Kristo ndani yako, ambaye Yesu Kristo yuko mbinguni na yeye akasema, nitamuomba Baba, nitamuomba Baba awaletee, awapelekee msaidizi mwingine badala yangu mimi.
So when you move and you know that you have the Spirit of Christ within you, you have the Spirit of God within you, you'll be doing good. And the Spirit of God, it means that he'll be a witness in Jesus Christ within you, that Jesus Christ is in heaven saying, I shall ask the Father, I shall ask the Father that he brings to you, that he takes to you a helper, another helper instead of me, on behalf of me.
Huyu msaidizi mwingine atakaa ndani yenu, nanyi mtamtambua na wengine mnamtambua, ingawa ulimwengu haumtambui kwa sababu hauwezi kumpokea wala haumuoni.
And this other helper will abide in you, and you shall recognize him, and others recognize him. Though the world does not recognize him, because they cannot receive him and they don't see him.
Ulimwengu ni watu gani? Ni watu ambao hawako na Kristo, watu ambao hawako na Mungu, watu ambao wameikataa neema ya Mungu.
What is the world? It is the people that are not with Christ, the people that are not with God, the people that have rejected the grace of God.
Mungu akubariki sana kwa kunielewa.
Praise to the Lord for understanding.
Lakini jina lake
His other name.
lingine Roho Mtakatifu anaitwa ndio hilo, Roho Mtakatifu.
His other name is the Holy Spirit. He's called Holy Spirit.
Roho Mtakatifu ni msaidizi ambaye ndio mfariji, lakini Roho Mtakatifu jina lake la pili Roho Mtakatifu.
Holy Spirit. He is a comforter. He's a help and comforter. But his other second name is the Holy Spirit.
Kwa nini tunamuita Roho Mtakatifu? Tunamuita Roho Mtakatifu kwa sababu ni nguvu iletayo utakatifu.
Why do you call him the Holy Spirit? Because it's power that brings holiness.
Tunamuita Roho Mtakatifu kwa sababu ni nguvu iletayo utakatifu.
We call him Holy Spirit because it's power that brings holiness.
Anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu ni nguvu iletayo utakatifu.
It's called Holy Spirit because it's power that brings holiness.
Majini au mapepo, mapepo yanaitwa pepo wachafu, au kama ni mmoja ni pepo mchafu au roho mchafu.
The demons or unclean spirits. The unclean spirits are called, they're called, if it's one, it's called an unclean spirit.
Anaitwa roho mchafu kwa sababu ana nguvu ya kuleta uchafu.
They are called an unclean spirit because he has power to bring death.
Uchafu wa kila aina unaweza ukaingia ndani yako.
Every type of death can get into you.
Magonjwa ni uchafu, zinaa ni uchafu, ulevi uliokithiri ni uchafu, matusi ni uchafu,
Diseases is death. Adultery is death. Drunkenness is death. Insults are death.
ushirikina ni uchafu, magomvi ni uchafu,
Sorcery is death. Conflict is death.
dhambi ambayo unaweza kuifanya ni uchafu.
The sin that you can do is death.
Kwa hiyo nani muasisi wa tabia chafu?
So he who is the founder of that unclean behavior is the unclean spirit.
Ni pepo mchafu. Kwa hiyo anaitwa pepo mchafu au roho mchafu kwa sababu analeta tabia chafu ndani ya mtu.
It's called the unclean spirit because it brings unclean characters within one.
Na Roho Mtakatifu anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu analeta nguvu ya utakatifu ndani ya mtu.
And the Holy Spirit is called the Holy Spirit because he brings the power of holiness within one.
Ile nguvu ya utakatifu ni nguvu ya usafi.
The power of holiness is the power of cleanliness.
Unakuwa na maisha ya usafi, sema amen.
You have a clean life, say amen.
Ile nguvu kama inakosekana kwako, unaenda rafu sana, hofu ya Mungu inapotea.
If the power lacks upon you, you go very wrong. The fear of God is lost.
Unajua aliye na Roho Mtakatifu hata kula kwake anakula kwa kipimo.
You know, the one with the Holy Spirit, even eating is measured by.
Anaweza akala kidogo, akala mara ya kwanza, mara ya pili anasema hapana basi.
You may eat a bit. You may eat the first time and second time.
Vipi kula? Ah, basi.
And say, continue eating, and says no.
Kwa nini basi? Au akaletewa chakula ameshiba, akatia mkono lakini akaacha.
Why? No. Or food is brought and they are satisfied. They put their hand there, but they leave.
Roho anamshuhudia kwamba unakwenda kukosea, unakwenda kufanya dhambi, unakwenda kuwa mlafi, unakwenda kufanya ubaya.
The Spirit witnesses them that you're going to be wrong. You're going to sin. You're going to be...
Kwa hiyo ghafla anaacha. Vivyo hivyo anaweza akakushuhudia katika maeneo mengi sana.
And suddenly they leave it. The same as they may witness in a lot of places that you're doing wrong and you leave it.
Wakati unataka kufanya kosa, ghafla unaacha, kwa sababu ni nguvu iletayo utakatifu.
Because it's power that brings holiness.
Sema amen.
Amen.
Kwa anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu ni nguvu inayoleta utakatifu kwa muamini au kwa Mkristo.
So it's called the Holy Spirit because it's power that brings holiness of the believer or the Christian.
Zaburi ya 51 mstari wa 11, Waefeso 1:13.
Psalms 51,
Aha, tunaona hapo katika maandiko katika Zaburi ya 51:11 mzaburi alikuwa anamsihi Mungu, anamwambia wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
we see there in the scriptures, in Psalms 51 verse 11, as the psalmist was pleading to God, saying that your Holy Spirit, do not remove him from me.
Katika Agano la Kale alikuwa haitwi Roho Mtakatifu, ilikuwa inaitwa kama Roho Takatifu ya Mungu au Roho ya Mungu Takatifu au Roho Mtakatifu.
In the Old Testament, it was not called the Holy Spirit. It was called the The Spirit of God that is holy. It was called the Holy Spirit.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Hebu tuangalie kidogo hapo uone huyu mzaburi alivyokuwa anamuelezea mstari ule wa 11.
Let us look there and you see how the psalmist was explaining.
Zaburi ya 51:11 anasema, usinitenge na uso wako wala roho yako mtakatifu. Unaona hapo? Usinitenge na uso wako wala roho yako mtakatifu. Ingekuwa kwenye Agano Jipya ambayo imetafsiri vizuri, ungesema wala roho wako mtakatifu.
If it was in the Old Testament, it would say your Holy Spirit.
Wala roho wako mtakatifu.
Your Holy Spirit.
Usinitenge na uso wako wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Lakini ukisoma hii Zaburi yote ya 51, hii ilikuwa ni toba ya Daudi.
When you read the whole Psalms 51, it was repentance of David.
Ilikuwa ni toba ya Daudi hii, Mfalme Daudi alipokuwa amefanya dhambi na mke wa Uria Mhiti yule Bathsheba, na dhambi hii ilimfanya ajute sana, na katika kuomba kwake aliomba msaada wa Roho wa Mungu asiondoke ndani yake.
When King David had sinned, and the wife of Uriah the Hittite, this sin made him regret so much. And he's praying, he asked for the help of the Spirit of God not to go away from him.
Anamwambia, usinitenge Mungu na uso wako, na wala Roho wako mtakatifu usiniondolee, kwa sababu nitakosa nguvu ya utakatifu, nitakosa nguvu ya usafi, nitazidi kupotea, nitazidi kuwa na tamaa mbaya kwa wanawake wengine.
He said, do not separate me from your face, and do not remove your Holy Spirit from me, because I will lack the power of holiness. I will lack the power of cleanness. I'll continue to be lost. I'll continue to have bad lust to other women.
Mfalme Daudi anaomba rehema hizi kwa sababu anajua akikosa nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya roho chafu itaingia, nguvu ya uchawi itaingia, nguvu ya mashetani itaingia, nguvu kama ile ya mapepo wachafu waliomvaa Sauli, Sauli itakuwa ndani yake.
King David asked for this mercy because he knows that when he lacks the power of the Holy Spirit, the power of unclean spirit will get in, the power of demons will get in, the power of the devil will get him. As the unclean spirit that got to Saul, it will be within him.
Kwa sababu kumbuka, Sauli alikuwa mfalme, lakini alikuwa na roho chafu, roho ambazo zilimuendesha mpaka akawa hana raha katika ufalme wake, na ilibidi aletewe Daudi akiwa kijana mdogo kutoka katika nyumba ya mzee Yese.
Saul was a king, but he had an unclean spirit. It drove him till he didn't have joy in his kingdom. It needed that David to be brought as a young youth in the house of Mr.
Na Daudi alipofika pale ndo akawa anampigia kinubi, kwa sababu Daudi alikuwa na roho ya Mungu ndani yake, kijana mzuri aliyempenda Mungu.
Jesse, and that is when he played the harp for him, because David had the Spirit of God within him. He was a good youth that loved God.
Kwa hiyo alikuwa akipiga kinanda kile basi, au kile kinubi, yule pepo alikuwa akitulia, alikuwa akitulia.
So when he played the instrument or the harp, the demon settled.
Sio anatoka, anatulia. Ni kama alikuwa anapungwa namna hiyo, kwa sababu katika Agano la Kale kipindi chote hakukuwa na masihi wa Mungu yote ambaye alikuwa na uwezo wa kutoa pepo.
Not that it came out, it settled. In the Old Testament, in old times, there was no servant of God that could cast out demons.
Walikuwa wanawatuliza pepo.
They were just calming them down.
Pepo walianza kutoka katika Agano Jipya wakati wa Yesu. Yesu ndiye alikuja na mamlaka kubwa ya pepo.
Jesus came with great authority over demons.
Maana walipokuwa wanawatoa pepo, watu walikuwa wanashangaa.
Those who were removing demons or rebuking demons, people were amazed.
Katika fundisho pepo wanapiga kelele wanatoka, katika maombezi wanatoka, kwenye kukemea wanatoka, mpaka watu wakawa wanasema
In prayers, they came out until they were all amazed and said,
wanasema huyu ana mafundisho, anafundisha kama mtu mwenye amri, hata pepo wanatii sauti yake, wanatoka.
you are saying this one has a teaching, he teaches as someone with commandment. Even the demons obey his voice, they come out.
Haijawahi kutokea mahali ambapo kwenye Agano Jipya pepo walikuwa, amini, kwenye Agano la Kale pepo walikuwa wanatoka kirahisi rahisi.
It has never happened in a place in the Old Testament whereby demons came out simply.
Kwa hiyo Daudi alijua kwamba asipokuwa na Roho wa Mungu, pepo wachafu wanaweza kuingia ndani yake.
So David, he knew that if you don't have the Spirit of God, the unclean spirits may get into him.
Lakini kitabu cha Waefeso 1:13 maandiko yanasema, Waefeso
But the book of Ephesians chapter 1 and verse 13, the scripture says, Ephesians,
kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema, Waefeso 1:13, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za uokovu wenu.
chapter 1, verse 13, the Bible reads,
Hebu sema habari njema za uokovu wenu.
the good news of your salvation,
Naomba nisaidie kwa sauti yako. Ndiyo, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za uokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
and to be and the spirit of promise that is holy.
Roho wa ahadi, lakini huyo Roho wa ahadi ni mtakatifu.
The spirit of promise
Kwa hiyo anaitwa Roho Mtakatifu jina lake jingine.
is the Holy Spirit. Is holy. So it's called the Holy Spirit, his other name.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Kwa andiko la Waefeso, Mungu anapotuangalia kama kanisa, kama bibi harusi, kama binti Sayuni, kama binti zake wazuri, anaangalia jambo la kwanza ndani yetu.
In the scriptures of Ephesians, when God looks at us as a church, as the bride, and his beautiful daughters, he looks at the first thing within us.
Je, tuna muhuri wa Roho Mtakatifu?
Do we have the seal of the Holy Spirit?
Tuna mafuta ya Roho ndani yetu?
Do we have the anointing of the Spirit within us?
Tuna alama yake ya Roho wa Mungu ambaye ametupiga kama muhuri?
Do we have his mark of the Spirit of God that has sealed us with it?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Na anapoona ile alama ya muhuri wa Roho Mtakatifu, hapo ndipo anapotuwezesha kirahisi mambo yetu.
And when he sees the mark of the seal of the Holy Spirit, that is where he enables us simply in our things.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Kwa hiyo kuna mambo mengine utawezeshwa Mungu anapokutembelea na kuona kuna alama yake ndani yako.
So the other things that you'll be enabled, when God visits you and sees that you have his mark within you.
Wakati mwingine unaweza usiombe kabisa.
At times you may not pray completely.
Adui anataka kushambulia, anazuiliwa, usimguse, huyu ni wa kwangu, ana alama yangu.
The enemy wants to attack you and he stopped that. Do not touch this one, it's mine. He has my mark.
Huyu ana muhuri wa kwangu, sio wa kumgusa.
This one has my seal. It's not to be touched.
Atamzuia adui, anasema huyu ana muhuri wangu, mimi ndo ninapaswa kumgusa. Uone muhuri huo? Kwa hiyo adui kabla hajagusa anajua huyu si wa kwangu.
So before he touches the mark, he knows that it's not mine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Kwa hiyo mahali popote ulipo wewe mwenye Roho wa Mungu, elewa hapo ulipo, kwa Roho aliyoko ndani yako tayari unamwakilisha Mungu hapo ulipo.
So in any place whereby you are with the Spirit of God, understand where you are. With the Spirit that is within you, you already represent God where you are.
Tatu, jina lake la tatu lingine anaitwa Roho wa Mungu.
His third name is called the Spirit of God.
Sema Roho wa Mungu.
Say the Spirit of God.
Hilo ni jina lake lingine kuu la tatu, Roho wa Mungu.
It's his other name, great name.
Kumbuka la kwanza mfariji au msaidizi, la pili ni Roho Mtakatifu, la tatu anaitwa Roho wa Mungu.
The first one is Comforter or Helper. The second one is the Holy Spirit. The third one is called the Spirit of God.
Roho wa Mungu. Kwa nini tunamuita Roho wa Mungu? Au kwa nini maandiko yanamuita Roho wa Mungu?
Why do we call him the Spirit of God? Why does the scriptures call him the Spirit of God?
Ni kwa sababu ametoka kwa Mungu.
Because he comes from God.
Anaitwa Roho wa Mungu kwa sababu ametoka kwa Mungu.
He's called the Spirit of God because he comes from God.
Na kama ametoka kwa Mungu, maana yake ametumwa na Mungu kuja kwetu.
And if he comes from God, it means he is sent by God to come to us.
Ametumwa na Mungu kuja kwetu.
He's sent by God to come to us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Ametumwa na Mungu kuja kwetu.
He's sent by God to come to us.
Na kuna wimbo mmoja wakati
There's a certain song.
nipo kwenye dini yetu fulani, ulikuwa naimbwa, nilikuwa nikiupenda sana. Uje Roho Mtakatifu uangaze toka mbinguni. Aha, tutaona mbele ya safari. Wewe unaujua. Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Huko mimi ndo niliko kulia. Kwa hiyo ukinileta hapa, unanileta nyumbani pia. Amen. Lakini ilikuwa ni kipindi tunaimba kipindi cha majirio ya Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu, kwa sababu ametoka kwa Baba, ametoka kwa Mungu, na Mungu ndiye amemleta kwa waaminio.
The Holy Spirit comes from the Father. He comes from God, and God is the one who brings him to the believers.
Lakini kumuimba, kumjua ni jambo moja, lakini kuwa naye na kutembea naye ni jambo jingine kabisa.
But singing about him, knowing him is another thing. But being with him is something else completely.
Unaweza ukatunga wimbo vizuri kama huo, uje Roho, uje Roho, lakini mwisho wa siku ukajikuta hauna huyo Roho mwenyewe, na unabaki kuwatungia wengine wanayemfaidi.
You may make up a good song as that one, Come, Holy Spirit. But at the end of the day, you find yourself, you don't have that spirit. And you remain just making it for others that enjoy him.
Kama mimi ninapoimba ujisikia raha sana huo wimbo wa uje Roho Mtakatifu.
When I sing, I usually enjoy that song.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord Jesus help us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord Jesus help us.
Kwa hiyo tunamuita Roho wa Mungu kwa sababu ametoka kwa Mungu, ametumwa na Mungu kuja kwetu.
So we call him the Spirit of God because he comes from God. He's sent by God to come to us.
Lakini alikuwa kwa Mungu wakati wa uumbaji, alikuwa kwa Mungu.
But he was with God during creation. He was with God.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, maandiko yanaonyesha kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, maandiko yanasema hivi: Mungu akasema.
The book of Genesis, chapter 1 and verse 2, the scriptures show Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 verse 2. The scriptures say,
Angalia vizuri hapo. Mwanzo 1:2 anasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Alafu tatu ndio anasema Mungu akasema. Kwa hiyo Mungu hakusema pasipo roho wake kuwa juu ya uso wa maji.
so God didn't speak without his spirit being on the face of the water.
Lakini pointi ya msingi hapa iko wapi?
Where is the important point here?
Ule mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza usiku, giza totolo.
Darkness and night.
Na roho ya Mungu, hebu sema roho ya Mungu, sema tena kwa sauti, ikatulia juu ya uso wa maji.
And the Spirit of God.
Roho ya Mungu. Ingekuwa kwenye Agano Jipya tungesema na roho wa Mungu, roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
The Spirit of God. If it was in the New Testament, we would say the Spirit of God, the Spirit of God settled on the face of the water.
Lakini Agano la Kale anasema roho ya Mungu, kama vile Daudi alipofanya kosa akasema roho yako mtakatifu usiniondolee.
But here it says God's Spirit, as David was wrong and said, do not take away your Holy Spirit from me.
Bwana asifiwe sana. Na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
And the Spirit of God settled on the faces of the water.
Roho ya Mungu. Pointi ya msingi hapa, anaitwa Roho wa Mungu, ni roho yake Mungu.
Spirit of God. The important point here is called the Spirit of God. Is the Spirit of God.
Huyu Roho Mtakatifu ni roho yake Mungu mwenyewe.
This Holy Spirit is the Spirit of God himself.
Kitabu cha Yohana 15:26 bado anatambuliwa kama Roho wa Mungu, Roho wa Baba, Roho wa Baba, kwa maana Baba Mungu.
The book of John, chapter 15, verse 26. He still recognized as the Spirit of God, the Spirit of the Father, the Spirit of the Father, as God the Father.
Kitabu cha Yohana 15:26.
The book of John, chapter 15 and verse
Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, atokaye kwa Baba, Roho wa Baba, atokae kwa Baba. Huyu Roho wa Mungu anaitwa Roho wa Mungu kwa sababu ni wa Baba, anatoka kwa Baba.
He's called the Spirit of God because he's of the Father.
Kwa hiyo lazima umuelewe vizuri, na natamani sana akawe msaada katika maisha ya kwako katika jina la Yesu Kristo.
He comes from the Father. So you must understand him well. And I desire that he becomes help in your life in the name of Jesus Christ.
Jina lake lingine la nne anaitwa Roho wa Kristo.
His fourth name is called the Spirit of Christ.
Roho wa Kristo. Kumbuka, kadiri unapokuwa unasoma Biblia yako ukakuta katikati ya sentensi ya Biblia inatumia ile R inaanza kwa herufi kubwa, roho yake inaanza kwa herufi kubwa, ujue anazungumziwa Roho Mtakatifu.
The Spirit of Christ. Remember, the more that you read your Bible, you find that in the middle of a sentence of the Bible, it uses R with capital letters. His spirit starts with capital letters. Know that it's speaking of the Holy Spirit.
Na akiitwa Roho Mtakatifu, akiitwa Mfariji, akiitwa Roho wa Mungu, basi elewa ni majina yake yote Roho Mtakatifu.
When it's called the Holy Spirit, when it's called Comforter, when it's called the Spirit of God, understand that all those are his names as the Holy Spirit.
Kwa hiyo namba 4, jina lake la nne anaitwa Roho wa Kristo.
So number 4 is called the Spirit of Christ.
Roho wa Kristo. Kwa nini?
The Spirit of Christ.
Ni kwa sababu
Why? Because
ndiye anayetoa nguvu kutoka kwa Kristo, na yeyote asiye na Roho wa Kristo huyo sio wa Kristo.
he's the one who gives the power from God, from Christ.
Bwana asifiwe sana.
And anyone that is not of Christ is not of Christ.
Kumbuka, Mungu yupo katika nafsi tatu, usisahau.
Remember, God is in three
Niliweka msingi mwanzoni, baadaye sikuendelea nikaacha msingi wa somo hili.
positions.
Mungu yupo katika nafsi tatu. Mungu ni Baba, Mungu ni Mwana, Mungu ni Roho Mtakatifu.
God is in three positions. So He's the Father, He's the Son, and He's the Holy Spirit.
Na maandiko yanasema hawa wote wamepatana kwa habari moja.
The word says all this, they have come together about one thing.
Wamepatana kwa habari moja.
They have united on one thing.
Yaani Suguye unayemwona hapa, Suguye ni mwili huu, Suguye ni na roho, Suguye ni na nafsi.
That Suguye that you see here, Suguye is this body, Suguye has the spirit, Suguye has the soul.
Lakini Suguye ni huyu, na nielewa sawa sawa.
But Suguye, do you understand me?
Suguye unayemuona hapa au Nicolaus unayemuona hapa, mimi ni mwili unaouona huu unazunguka zunguka.
Suguye that you see here, or Nicolaus that you see here, I am the body that you see that is going about.
Amen.
Amen.
Lakini mimi nina roho ambayo huioni iko ndani yangu.
But I have the spirit that you don't see is within me.
Lakini mimi nina nafsi ambayo iko ndani ya ufahamu wangu.
But I have a soul that is within my mind.
Sema amen. Lakini huwezi kusema kuna kina Masuguye watatu.
But you cannot say that there are three Suguyes.
Huwezi kusema kwamba kina Nikolausi matatu. Hapana, bado Nikolaus ni mmoja, Suguye ni mmoja ambaye anakamilishwa na hizo nafsi ngapi?
You can't say there are three Nicolauses. There's still one Nicolaus and one Suguye. That is completed by those three souls.
Nafsi tatu. Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Na kila kitengo kina kazi yake. Mwili wangu una kazi yake, una viungo vyake.
And every part has its work. My body has its work and its organs.
Amen. Una milango yake mitano ya fahamu.
It has 5 doors of senses, and the spirit the same.
Na roho hivyo hivyo ina milango yake mitano ya fahamu na ina kazi zake.
It has 5 doors of senses. It has works.
Lakini pia na ndani ya nafsi yako pia, ndani ya nafsi kuna maamuzi, kuna hisia, kuna msisimko, kuna nia.
But within your soul, there is decision, there is feeling, there is excitement, there is the will.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Ndani ya nafsi hivi kinachomfanya mpiga gitaa wetu akalikoleza gitaa likapigwa sawa sawa, kama ni solo, kama ni bass, kama ni rhythm, akaona hapana haitoshi, akaanza kupiga na meno, anapiga na meno zile nyuzi, kana kwamba haitoshi, kama sio meno anachukua anaweka mgongoni, afu analipigia mgongoni huku.
Within the soul. What makes our guitarist to make the guitar go more of it, if it's sorrow or bass or rhythm, and he says, no, it's not enough, and he starts hitting with the teeth. That is not enough. If it's the teeth, he takes and puts it on the back and plays it on the back.
Ile ni nia, ile nia yake ni nini?
That is his will.
Nia yake ni nini? Bwana asifiwe sana.
What is the will then?
Sasa ni somo lingine hilo.
That is another message.
Anaipima nia ni Mungu peke yake.
The one who measures the will is God himself.
Yeye anafanya, anasema namtukuza Mungu kwa viungo vyangu vyote.
The one who does it says, I'm glorifying God with all my organs.
Mwingine anaweza akasema hivyo kwamba namtukuza Mungu hata kwa meno najua napiga, namtukuza Bwana hata kwa mgongo naweza nikapiga.
Another one may say that. That I glorify God, even the teeth. I glorify the Lord, even by the back I can hit it.
Lakini mwingine anaweza akapiga akasema nia yangu watu wajue kwamba uwezo ninao wa kulicharaza sawa sawa hata kwa meno, hata kwa mgongo.
But another one may say, my will, you must know that I have the ability to play it well, even by the teeth or the back.
Lakini mwingine pia kinachomfanya anaingia nyumbani mwa Mungu, kanisani, ibada let's say ya kwanza ni saa 12 Jumapili mpaka saa 6, alafu yeye anakuja saa 5 na watu wamekaa wanasikiliza neno, alafu anakuja amevaa mchuchumio.
But another one, that it makes him to get in the house of the Lord in church. So let's say it's the first service, and he comes at 9 o'clock, and people are seated listening to the word. And he comes wearing high heels.
Unajua mchuchumio? Kokoko. Kavaa kokoko, alafu na sketi yake haijavuka magoti, alafu anapita ka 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 ka, anatafuta mahali pa kukaa na neno ndio linaendelea.
And she passes there like that, looking for a place to sit, and the word continues.
Yaani nia yake ni nini? Ni kweli alikuwa bize kachelewa, au anataka tuonyeshe kwamba amevaa kokoko nzuri na anataka atuonyeshe mwili wake ulivyo mzuri na
What is the intention? Is it true that was busy late, or he wants us to see that she's wearing good high heels and she wants to show us how her body is good and the way
alivyovaa nguo fupi tuone labda magoti yake na mguu wake wa soda.
she's wearing short clothes that we see their knees and their feet.
Hiyo ni nia. Ni nini?
That is the intention.
Nia. Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Sasa hiyo iko ndani ya nafsi ya mtu, hiyo nia iko ndani ya nafsi ya mtu.
Now that is within one's soul. It's within one's soul.
Lakini kuna ndani ya nafsi yako kuna hisia.
But within your soul there's feelings
Hisia ambayo inaweza wakati mwingine ikazalisha msisimko ya hasira au ya furaha.
that it may bring excitements of joy or anger.
Unapoguswa kidogo umekanyagwa, halafu ghafla ukaluka, mwangalie kichwa, kwani hukuniona kichwa chako?
When you are touched a bit and stepped on, and suddenly you jump and say, didn't you see me?
Ni nini hiyo?
What is that?
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Kwa hiyo kila kitu ambacho kiko ndani yako kina kazi yake.
So everything that is within you has its work.
Kina kazi yake. Kwa hiyo ndani yako una nafsi, una roho, lakini wewe una mwili, lakini wewe ni mtu mmoja na kila kitu kinafanya kazi kwa nafsi.
So within you, there is the soul, there's the spirit, but you have the body. You are a single person.
Na Mungu wetu yuko hivyo.
And God is like that.
Mungu ni Baba, ni Mwana, Roho Mtakatifu, lakini Mungu ni mmoja.
God is the Father, is the Son, and the Holy Spirit.
Na hawa wote maandiko nasema wamepatana kwa habari moja.
But God is one. And all of this, the scriptures say, they have come together about a single news.
Wakisema leo tunamponya Suguye, wanamponya Suguye.
If they say today we are healing Suguye, they will heal Suguye.
Wakisema leo tunamuinua Suguye, wanamuinua kutoka mavumbini.
If they say today we are lifting up Suguye, they will lift him up from the dust.
Wakisema leo tunabariki uzao wake, wanabariki uzao wake.
If they say today we are blessing his offspring, they will bless the offspring.
Sijasikia amen yako sawa sawa.
I didn't hear your amen well.
Kwa hiyo anaitwa Roho wa Kristo kwa sababu ndiye anayegawa au anayetoa nguvu zake kwa mwamini.
So it's called the Spirit of Christ because he's the one who distributes or gives his power to the believer.
Sema amina.
Say amen.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:11 na Warumi 8:9.
The first book of Peter 1 verse 11.
Kumbuka, yeyote asiye na Roho wa Kristo huyo sio wa Kristo.
Anyone who doesn't have the Spirit of Christ is not of Christ.
Kama una Roho wa Kristo, wewe sio wa Kristo.
If you don't have the Spirit of Christ, you are not of Christ.
Na kama wewe sio wa Kristo, utakuwa wewe ni wa shetani.
And if you're not of Christ, you'll be of the devil.
Kwa sababu neno maana yake Kristo, Kristo maana yake ni nini? Ni Masihi, ni mti wa mafuta, ndio maana ya Kristo.
Christian means Messiah, the anointed one. That is the meaning of Christ, Christian.
Kwa hiyo anaitwa Yesu Kristo, maana yake Yesu mti wa mafuta.
That is called Jesus Christ, Jesus the anointed one.
Yaani hata mimi ningeweza kuitwa Nicolaus Kristo, Suguye Kristo.
I'll be called Nicolaus Christ.
Maana neno Kristo maana yake ni mti wa mafuta, mpakwa mafuta au Masihi, ndio maana yake.
The meaning of name Christ is anointed one, the anointed one, or Messiah. That's the meaning.
Amen. Ndio maana jina Yesu kwenye maandiko walikuwa wengi.
That's why the name Jesus in scriptures, there were plenty of them.
Kuna mmoja alikuwa anaitwa Ba Yesu, lakini alikuwa ni mchawi. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai.
Be alive.
Kitabu cha Petro wa kwanza 1:11, tuende pale waraka wa kwanza wa Petro.
The book of First Peter 1 and verse 1.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 11.
The first book of Peter, chapter 1 and verse 11.
Neno la Mungu linasema, waraka wa kwanza wa Petro 1:11,
The word of God reads. The first book of Peter, chapter 1, verse 11.
wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo. Angalia vizuri hapo, Roho wa nani? Wa Kristo. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo mateso. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na Roho wa Kristo ndani yako, atakuonyesha yajayo.
Praise be to the Lord. When you have Christ within you, He will show you what's to come, even if you're going through them.
Hata kama ni mapito, atakwambia kuna mapito yanakuja Ibilisi, utayashinda, na ukiyashinda utukufu wako ni mkubwa mbele.
He will tell you that there is what you're going to go through them. And when you overcome them, your glory is great before you.
Ukiwa na Roho wa Kristo atakuonyesha kuna mapito, kuna majaribu yanakuja mbele, kuna tests, kuna mitihani inakuja mbele, lakini baada ya mitihani ile utashinda, na ukishinda ukuu wako ni mkubwa sana mbele.
When you have the Spirit of Christ, He will show you that there are trials that are coming before you, there are tests that are coming before you. After those tests, you overcome. And when you overcome, you become very great.
Kwa hiyo nini cha kufanya wewe ni kuwa na Roho wa nani?
So what are you supposed to do? You're supposed to have the Spirit of Christ.
Wa Roho wa Kristo. Uwe hai.
Be alive.
Na maandiko yanasema hapa, yanaeleza wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
And the scriptures say,
Wakati mwingine unapopitia majaribu, usio mwepesi kuvunjika moyo, usio mwepesi kulia, usio mwepesi kulaumu, usio mwepesi kutafuta shortcut.
at times when you're going through trials, don't be simple to be heartbroken and to cry. Do not be simple to complain, to look for a shortcut.
Jaribu kutafiti na kuangalia kwa nini nachelewa kupata, kwa nini nachelewa kubarikiwa, kwa nini nachelewa, mbona wengine wanapata kirahisi?
Try to look and see why you're late to get it. And you see why you're late to be blessed. How come others are getting it simply?
Nabii anawatolea unabii, anawafungua, anawaponya, kanipa unabii zaidi ya mara moja, mbona nashindwa kutoka haraka?
The prophet gives them prophecy and delivers them. He's given me prophecy more than once. How come I fail to come out quickly?
Elewa, inawezekana ni mapito ya Mungu ameyaruhusu ili ushinde, utukufu wako uwe mkubwa kesho.
Understand it is possible that it is what God allowed you to pass through, that you overcome and your glory becomes great in the future.
Kama ni hivyo, shetani apotee mbali na wewe leo ushinde, ili utukufu wako uwe dhahiri kwenye maisha yako.
If it's like that, the devil must be lost further and you must overcome. Your glory be revealed in your life.
Ninakuombea ushinde majaribu yako na utukufu wako uwe mkubwa mbele ya safari.
I pray for you that you overcome your trials and your glory be great in the journey.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen in your voice.
Sema amen kwa sauti yako.
Say amen with your voice.
Kwa hiyo huyu ni Roho wa Kristo, na wenzetu hawa maandiko yanasema wakachunguza, wakatafiti ni wakati gani Roho wa Kristo aliwaonya au alionya.
So this is the Spirit of Christ. And it says that they researched what time of the Spirit of Christ warned them.
Kumbe Roho wa Kristo anaweza kukuonya.
The Spirit of Christ can warn you.
Anaweza kukuonya. Wapi unaenda?
Where are you going to?
Usiende. Wapi unatoka?
Do not go there. Where are you coming?
Usitoke kwenda huko. Unataka kufanya biashara gani?
Don't go out and go there.
Usifanye hiyo biashara.
What business you want to do? Don't do that business.
Huyo mwanaume achana naye, huyo mwanamke mwache, akufai.
Let go of that man. Let go of that woman.
Roho wa Kristo ni wa ajabu sana.
She's not fit. The Spirit of Christ is very amazing.
Ukiwa naye hawezi kukuchanganya.
When you have him, you cannot confuse you.
Huwezi kupata frustration za maisha.
You cannot get frustrations in life.
Huwezi kupata msongo wa mawazo.
You cannot get stress.
Stress zote zitaondoka.
All the stress will go away.
Utakuwa unatembea kama mtu ambaye amejawa na kila kitu, kwa sababu Roho wa Kristo yuko ndani yako.
You'll be moving as a person that is filled with everything because the Spirit of Christ is within.
Angalia kitabu cha Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 9.
Look at the books of Romans chapter 8 and verse 9.
Warumi sura ya 8 mstari wa 9.
Romans chapter 8, verse 9.
Warumi 8 mstari wa 9, maandiko yanasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote, angalia, awaye yote, yoyote yule, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Anyone, but anyone that doesn't have the Spirit of Christ, that is not his.
Sema, lakini mtu awaye yote
Say, but anyone,
asipokuwa na Roho wa Kristo,
if he doesn't have the Spirit of Christ,
huyo si wake.
that one is not his.
Look at that. That is very dangerous.
Hiyo ni hatari.
Angalia, hiyo ni hatari sana.
Look at that, that is dangerous.
Lakini mtu awaye yote, yoyote, no matter dhehebu lako, haijalishi dhehebu lako wala dini yako, mtu, midhali wewe ni mtu bila kwa dini yako, lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, asipokuwa na Roho wake Kristo, huyo si wake.
But anyone, no matter your denomination or religion, as long as you are a person, if anyone doesn't have the Spirit of Christ, it's not his.
Muulize mwenzako, wewe ni wa nani?
Ask your fellow, whose are you?
Muulize, wewe ni wa nani? Kama una roho wake, maana yake roho mchafu atakaa kwako.
If you don't have his spirit, it means the unclean spirit will stay in you.
Na roho mchafu hachagui, pepo mchafu hachagui, anaweza kakaa kwa mtu yoyote.
And the unclean spirit doesn't choose. It doesn't choose. It can settle in anyone.
Waangaliaje dini? Atafuta mtu. Ndio maana maandiko yanasema mtu awaye yote.
That's why the scriptures say anyone.
Kwa hiyo inawezekana akawa ni askofu, ni sijui ni nani, ni nani, mchungaji, nani, sijui nabii, mtume, hana roho wa Kristo, sio wa kwake.
It may be a pastor or anyone. Or prophet. If he doesn't have the Spirit of Christ, it's not his.
Sio swala dini wala cheo wala dhehebu.
It's not a matter of religion.
Huna roho wa Kristo, sio wa kwako.
If you don't have the Spirit of Christ, it's not his.
Sio swala najua kuombea, kufundisha, kuongea.
It's not a matter that you know how to pray and teach and speak.
Una roho wa Kristo?
Do you have the Spirit of Christ?
Una roho wa Kristo?
Do you have the Spirit of Christ?
Huna roho wa Kristo, sio wa kwake.
If you don't have the Spirit of Christ, you're not his.
Natoa maji, natoa mafuta, natoa nini, natoa vitambaa, nguo, leso, chochote we toa tu, lakini kama una roho wa Kristo, sio.
I give water, I give oil, I give handkerchiefs and handkerchiefs. Give anything. But if you don't have the Spirit of Christ, you are not his.
Hiyo ndio hatari ya inayotukabili wakati mwingine kwenye makusanyiko ya maombezi mengi. I'm not discouraging them.
That is the danger that gets to us in a gathering.
Siwavunji moyo wana maombezi na waombezi, lakini lazima wajichunguze wanaoyafanya.
I'm not breaking or discouraging the intercessors, but they must search themselves of what they are doing.
Roho wa Kristo yuko ndani?
Is the Spirit of Christ within?
Kwa sababu unaingia katika kusanyiko la maombezi, wakati mwingine usikii hata dalili ya mtu kusema raka pasaka marebede shekete koria masaka mayanda limbere sekete, you don't need it.
You may get into prayers and intercession. At times you don't fear, you don't even hear of one speaking in tongues
Sasa mpaka unamaliza.
until you finish.
Kwa hiyo kusanyiko lote hili hakuna hata harufu ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu.
So all this gathering, there is no smell of one that has the Spirit of Christ, the Holy Spirit.
Unawaza, unasema okay, ngoja ninyamaze.
And you think and say, okay, let me keep quiet.
Mwanzo mpaka mwisho usikii mtu anazungumza habari ya Roho wa Mungu.
From the beginning to the end, you don't hear about anyone speaking of the Spirit of God.
Fadhali WRM kidogo ukifika utasikia ameshika rafiki Mike, omba omba Mungu na bisuguye rika baba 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 horia basaka, Mungu tusaidie, renda baba baba.
In WRM, you hear that when they hold the mics,
Utasikia mwimbaji kule anaimba au anabudisha, unasikia oh rabasaka maya, sema yes. Kuna mahali tuko ambako ni sahihi.
people speak in tongues, and you say, yes, there's a place that is right.
Muwe hai.
Be alive.
Kuna vitu vya kuchunguza na kuangalia mara mbili mbili katika maisha yetu.
There are things to research and look at them twice in our lives.
Baraka zipo, lakini baraka hazina umilele.
Blessings are there. But blessings have no eternity.
Maisha yetu yana umilele.
Our lives have eternity.
Yana nini? Yana umilele.
They have eternity.
Baraka zipo, mafanikio yapo, watoto wapo, tutazaa tu, hata kama tutachelewa tutazaa tu, tutapona tu, fedha zipo, tutakuwa tuna fedha, miradi ipo, lakini hivi vyote hivi tutaviacha.
Blessings are there. Prosperity is there. Children are there. You just bear even if you're late. You will be healed. Money is there. You have money. Projects are there. But all this, will leave them here.
Lakini utakapoviacha, ndani yako una roho wa nani?
But when you leave them, within you, whose spirit and where do you have and where does it take you?
Anakupeleka wapi? Una roho mchafu, jehanamu ndio safari
Do you have the unclean spirits? Hell is the journey.
kwenye mateso ya milele. Una roho wa Mungu, roho wa Kristo, roho wa milele, unaingia mbinguni.
In eternal affliction. You have the Spirit of Christ and the eternal spirit, you go to heaven.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive. Be alive.
Warumi hiyo 8:9 anasema, nitasoma mpaka mstari sasa wa 11.
Romans 8 and verse 9 to 11.
Lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Na ndipo salamu zinapokuja hapa ya uwe hai, uwe hai, uwe hai.
This is where the greeting of be alive comes in.
Sema amen. Bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye, angalia hapo, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Ataiuisha, sehemu nyingine anasema ataifufua.
He will revive it or resurrect.
Yaani roho wa Kristo akiwa ndani yako, maana yake ana uwezo wa kufufua mwili wako ulio katika hali ya kufa.
When the Spirit of Christ is within you, he has the ability to resurrect your body that is in death condition.
Aliyemfufua Yesu kaburini ni Roho Mtakatifu.
The one who resurrected Jesus in the graves is the Holy Spirit.
Amen. Na alimpata wakati gani? Wakati anabatizwa, anapanda katika maji.
And what time did he get it? While he was being baptized and coming up of the water.
Maandiko yanasema Roho wa Mungu akaja kama ua juu yake, kama njiwa. Alafu sauti ikatoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
And it says the Spirit came upon him as a dove. And the voice came and said, this is my beloved son, and you should listen to him.
Huyo ndio aliyemfufua kaburini. Kwa hiyo kuna wakati kama mwamini unaweza kupitia hali ngumu, hali nzito ya maisha, na mwili ukawa umechoka na magonjwa wakati mwingine, lakini Kristo kwa roho wake akafufua mwili wako.
He is the one that resurrected him in the grave. There's a time as a believer, you may go through a hard condition of life. And the body will be very tired of diseases at times. But Christ, by his Spirit, he resurrects your body.
Wamekuandalia kaburi adui zako, lakini ghafla wanakuona umefufuka, alafu unatembea tena.
They have prepared a grave for you, but suddenly they see you've resurrected and you are walking again.
Sema amen. Wakati fulani wakanipa sumu miaka ya nyuma kama 10 hivi, nikanywa sumu.
At a certain time, they gave me poison in the back day, and I drank poison.
Nilipokunywa sumu nikajiona nafufuka, sio nakufa.
When I drank poison, I saw myself resurrecting and not dying.
Na nikasema poleni sana kwa sababu Bwana amenifufua tena.
And I say, so sorry because the Lord has resurrected me again.
Ninakuombea wachawi waone utukufu wako kesho.
I pray for you that the witches see your glory in the future.
Walioandaa mauti waone ufufuo wako.
Those who prepare death, they should see your resurrection.
Waliokuwekea sumu waone ufufuo wako.
Those who put poison for you, they should see your resurrection.
Roho wa Bwana aliye ndani yako na atakayekuwa ndani yako baada ya hapa afufue maisha yako katika jina la Yesu.
The Spirit of God that is within you and the one that will be within you after today, he shall resurrect your life in the name of Jesus.
Maisha yaliyokufa yafufuliwe.
The life that is dead should resurrect.
Uhai uliokufa ufufuliwe.
The life that is dead should resurrect.
Nasema uhai uliokufa ufufuliwe.
I'm saying the life that is dead should resurrect.
Ndoa iliyokufa ifufuliwe.
The marriage that is dead should resurrect.
Uchumi uliokufa ufufuliwe.
The economy that is dead should resurrect.
Afya iliyokufa ifufuliwe.
The health that is dead should resurrect.
Uzao uliokufa ufufuliwe.
The offspring that is dead should resurrect.
Elimu iliyokufa ifufuliwe.
The education that is dead should resurrect.
Utajiri uliokufa ufufuliwe.
The wealth that is dead should resurrect.
Anasema lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu, ataiuisha, ataifufua, ataipa revive, ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu.
He says, if he shall revive, he shall resurrect, he shall revive it, your bodies.
Maskabra kado shebra falado. Usiniambie nitakufa au takufa, wewe utaishi.
Do not tell me that I'll die. You won't die, but you will live.
Usiniambie ugonjwa ulionao utanipeleka kaburini, hautaingia kaburini kamwe, wataingia adui zako.
Don't tell me that the disease that I have will take you to the grave. You won't get to the grave. Your enemies will get into it.
Wewe utafufuka kuanzia leo, utaamka kuanzia leo.
You shall resurrect from today. You wake up from today.
Mumeo aamke kuanzia leo, mkeo aamke kuanzia leo, Wanao waamke kuanzia leo.
Your husband wake up from today. Your wife wake up from Your children wake up from today.
Jamaa yako waamke kuanzia leo.
Your relatives wake up from today.
Sema amen.